Mwaka 2019 halmashauri ilipanga bajeti ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kutatua miundombinu ya elimu. Mwaka wa fedha 2000 2021 tumepanga milioni 550 kwa ajili ya kuelekeza huko huko kwenye kutatua miundombinu ya elimu, lakini tunajua kwamba pesa hizo hazitatosheleza hata kidogo, na ndio maana uhusishwaji wa wadau umekuwa ni wa muhimu sana. Lakini pia baada ya kufanya hesabu kwa kufuata vipaumbele, maanake tuliamua kuchagua vipaumbele vitatu kwa maana ya madawati, madarasa vinne actually, maabara ya vyoo. Hivi vipaumbele vinne peke yake tulipiga hesabu, tulihitaji kwa miongozo tulionayo tungehitaji bilioni 6 na zaidi, lakini baada ya tathmini na kuwaomba wadau ili bei zipungue kidogo, tukaona pengine tungehitaji kama bilioni 5.7 ambayo bado uwezo wa wilaya hauwezi kukidhi haja ya mahitaji hayo. Wanafunzi wanaomaliza ni wachache kwenye kila ngazi kuliko wale ambao wanasajiliwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii changamoto ya miundombinu ya shule itaendelea kwa muda mrefu kidogo, mpaka tuflash wale ambao walikuwa wachache, labda idadi ya wanaomaliza na wanaoingia hiyo inafanana. Lakini nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, kwa halmashauri ya Mkuranga hiyo haitakuja kutokea, kwa sababu maoteo tunayofanya sisi kwa kuangalia jamii tulionayo hayawezi kufanana na hali halisi kwa sababu ya uhamiaji wa watu kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam inapumulia Mkuranga. Kwa hiyo kila mwaka maoteo tunayofanya lazima yatatofautiana na hali halisi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kweli kwamba mpaka sasa hivi tangu tumeanza 2016 kama nilivyosema, tukaona tumemaliza, lakini baadaye ikaibuka upungufu mkubwa. Jitihada zinaendelea za kupunguza hizi changamoto, na mpaka siku Mheshimiwa Rais anapita hapa kwetu tarehe 30 akitokea Mtwara, ikaibuka hii changamoto ya ukosefu wa madawati au upungufu wa madawati hapa shule ya sekondari ya Mwinyi. Na nashukuru Mheshimiwa Rais ndiyo yeye wa kwanza aliyeliona tatizo la madawati nchi nzima, na kampeni ikaenda nchi nzima, na huyo huyo alikuja kulibaini tatizo hili hapa Mkuranga. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwamba tulikuwa tumeshajipanga zile bilioni 1.1 ambazo tunaziongelea ambazo tulizitenga kwa ajili ya elimu, idara ya elimu, hapa tulitenga milioni 7 kwa ajili ya kutengeneza madawati, kwa sababu shule ni nyingi. Sisi tuna shule za msingi 115 na tuna shule za sekondari 25. Kwa hiyo utaona mtawanyo wa zile pesa. Pesa zile zilizotengwa kwa ajili ya kutengeneza madawati hapa ilitolewa maagizo ya kwamba tufanye shughuli zingine. Nitakuachia haya utayaongea Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia madawati ambayo yaliagizwa yatengenezwe kwa kutumia fedha ambazo zimechangwa na yeye mwenyewe, ndio leo haya Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumekuja hapa tuyakabidhi kwa mujibu wa ule muda alioutoa, tuko ndani ya muda, na kwa kweli nishukuru sana kwa hatua yake hiyo, kwa sababu imetuhamasisha sisi kuongeza juhudi ya kuwahusisha wadau kwa ajili ya kutatua changamoto hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, itakumbuka kwamba wakati serikali hii ya awamu ya tano inaanza kazi, kati ya mambo machache ambayo aliyaibua Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ilikuwa ni uhaba wa madawati. 2016 nadhani tulianza 2015 mwanzoni, lakini 2016 nchi nzima tulikuwa bize kutengeneza madawati. Lakini pia serikali hii ya awamu ya tano ilikuja na sera za elimu bila malipo. Kwa hiyo tulitengeneza madawati baada ya kuibuliwa uhaba wa miundombinu hiyo kwenye shule zote za nchi hii ya Tanzania.
Tulitengeneza madawati nadhani mpaka kufikia Septemba katika halmashauri yetu hii ya Mkuranga tulikusanya madawati mengi sana. Lakini kutokana na sera hii ya elimu bila malipo, enrollment ya wanafunzi kila mwaka imekuwa ni kubwa, kwa sababu wananchi walio wengi wameondokana na ile stigma, ule unyonge wa kutoweza kuwapeleka watoto wao kutokana na changamoto mbalimbali, ada na michango iliyokithiri. Na nadhani wote tutakumbuka kwamba serikali hii ya awamu ya tano ilifuta michango yote. Kwa hiyo wanafunzi ambao walikuwa hawaendi shuleni kwa ajili ya wazazi kuhofia kutokuwa na uwezo wa kuchangia michango mbalimbali na ada, walikuwa wanabaki nyumbani. Lakini pia mdondoko wa wanafunzi kutoka darasa moja kwenda lingine hapo awali ulikuwa ni mkubwa sana, kiasi kwamba watu walikuwa naona wananchi wengi walikuwa naona ni bora mtoto wake afeli kuliko aendelee na shule ili aepukane na adha ya kudaiwa. Kwa hiyo sasa, baada ya sera ya elimu bila malipo, watoto mdondoko ukapungua, watoto wanaosajiliwa la kwanza na wanaoenda form 1 kutokana na mdondoko kupungua wanazidi kuwa wengi. Kwa hiyo changamoto ambayo ilikuwa inaonekana imetatuliwa 2016 ikawa imeibuka upya. Madawati yakaanza tena kuwa hayatoshi kwa sababu wanafunzi wanaoingia shule ni wengi na mdondoko wa wanafunzi ulio umepungua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika halmashauri hii kwenye kupitia vikao vyetu vya kisheria mwaka 2017 mwishoni tulianza utaratibu baada ya kuona wimbi kubwa la uongezekaji wa wanafunzi kwenye mashule za msingi, lakini pia za sekondari pamoja na za awali. Lakini niseme pia hata wale watoto wenye mahitaji maalum ambao walikuwa wanafichwa majumbani pia wakaanza kujitokeza kwa ajili ya kusajiliwa mashuleni. Kwa hiyo hali hiyo tuliibaini, tukaanza vikao katika ngazi ya halmashauri, lakini pia utakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vikao hivi tulikuwa tunavifanya pamoja, na baadaye tarehe 22 baada ya uchambuzi wa kina wa mahitaji ya miundombinu ya elimu ambayo ni vyoo, matundu ya vyoo, madawati, madarasa pamoja na nyumba za walimu, ukiachia hali yenyewe ya upungufu wa walimu, hiyo tumeiacha pembeni kwanza, nalo ni la kitaifa. Baada ya mjadala mrefu na tathmini ya kina, tukatengeneza taarifa na kuona kwamba mahitaji ni makubwa sana. Ngazi ya halmashauri hatuwezi kuitatua changamoto hiyo. Tarehe 22 mwezi wa 3 2018 tulifanya kikao cha wadau kuwahusisha kuhusiana na changamoto hizi ambazo tunazo za miundombinu ya elimu. Tukakubaliana kwamba jambo la kutatua changamoto za miundombinu ya elimu haliwezi kubaki wilayani peke yake. Tukasema wadau wa maendeleo wahusishwe, wazazi wahamasishwe, lakini pia sisi wenyewe kama wataalamu watumishi wa umma tuweze kutoa michango yetu kwa ajili ya kutatua changamoto hizi. Kati ya mambo ambayo yanatuzuia kufanya shughuli zetu kwa ufanisi ni vitendea kazi. Unapokuwa mwalimu, vitendea kazi ni pamoja na madawati. Watoto wakishakaa vizuri, wametulia, usikivu unakuwa mzuri, kwa hiyo hata utoaji mada ya ufundishaji inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunavyotatua changamoto kama hizi inaturahisishia sisi kama wataalamu kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru wewe binafsi, umekuwa ukishiriki kikamilifu katika kuhamasisha mambo ya sio tu kujenga uchumi wa wilaya, lakini pia kuhamasisha utatuzi wa changamoto zinazowakabili jamii kwa ujumla, lakini pia zile sehemu za kutoa huduma za jamii, nikiongelea elimu pamoja na afya.